Chama cha ODM kimeanza mchakato wa kumtafuta mgombea wake wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022,huku wawaniaji uteuzi wakitakiwa kulipa ada isiyorejeshwa shillingi milioni 1. Mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya uchaguzi ya chama hicho Catherine Mumma amewashauri wanaotaka kuwania uteuzi huo kupeleka fomu zao za maombi katika makao makuu ya chama hicho yaliyoko jumba la Chungwa kufikia saa 6 mchana siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi Februari mwaka huu. Tupate taarifa kamili na mwanahabari wetu Njue.
Kwenye tangazo katika magazeti ya humu nchini, chama cha ODM kimesema wanaotaka kuwania uteuzi wa ugombeaji rais wa chama hicho sharti watimize masharti yote msingi kwa wagombezi wa urais kama ilivyoratibiwa na tume ya uchaguzi IEBC. Wenye kutuma maombi sharti wawe raia wa Kenya, wawe wapiga kura waliosajiliwa, wawe na shahada kutoka chuo kikuu kinachotambulika hapa nchini, miongoni mwa masharti mengine. Kando na hayo, sharti wawe na maadili mema na kuthibitisha kujitolea kwao kwa chama kwa kushiriki katika mipango ya chama. Mahitaji mengine ni nakala ya kitambulisho cha kitaifa, cheti cha maadili mema, wawe wanachama wa maisha wa chama cha ODM na kiapo cha kuthibitisha uhalisi wa maelezo yaliyowasilishwa. Kiongozi wa chama hicho Raila Odinga hajatangaza hadharani ikiwa atagombea urais, huku zikiwa zimesalia miezi 17 kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentroy Njue.